Man, it was such an interesting.
So eventually akaenda, eventually akaget cupboard ikaanza kufungiwa.
So I think hizi vitu vile umebonga juu yake ndio itani bring back to like one of the points.
Huko ndani. Yeah.
This was the week that wasokienda wacheck tweets zangu. Ilikuwa week nilikuwa na engage Safaricom, yes?
Yeah.
Kwa Safaricom alikuwa anaenda ku boost speed. So kwa sababu wanashindwa, if you are freezing, we are freezing cause hii router iko hapa. It's not a gigabit router.
Yeah.
But Safaricom router inaweza handle gigabit.
Yeah.
So I remember nilikuwa na, cause there's a whole ethernet cable inatoka from keja ikikam to studio, 'cause studio sasa iko downstairs, si ndio?
Yeah.
But inatoka hivo na ukido speed test haifiki 100, cause hiyo router haiwezi handle more than nini.
More than
Sa hiyo nikiwa juu niko ma 560 ma 5, it's ridiculous speeds, yes?
Yeah.
So a reason nafanya napatia na hii story ni I can remember now the first days za internet imeanza kufika Nairobi.
Yeah.
So tuko tunaendaga tao, tuko tunalipaga 10 bob per minute. So hiyo time unaenda ku apply for job kuna 100 bob, si ndio? So 100 bob itakupatia 10 minutes uandike hapo dia whatever, alafu upate pia umepata letter from the Nigerian prince ule anataka kukuchotea do. So unajua uko na haraka pia unataka ubonge na huyo Nigerian prince. So from hizo days I remember like now eventually when I started doing radio and my show was a hip hop show and I had to source, nilidecide I had to source the music. So kuna places nilikuwa naendaga kudownload ngoma, and you know sometimes 4 MB, 4 MB kwa torrents ingechukua 1 week kudownload 4 MB, dude.
What the fuck?
Saa hizi 'cause niliamua kutesti Diamond package ya Safaricom, eh? Nitry kudownload 11 GB, I think it was less than 10 minutes. 11 GB.
Shit.
So you can understand why I'm excited about sisi getting this first world nini internet speeds. Cause kuna msee atakuwa zile za cause I'm not taking anything away from Starlink. Starlink imefanya one of the best things. We've been asking for competition for Safaricom, si ndio? But nilikuwa nasema for a content creator, Safaricom still beats Starlink for content creator because of upload speeds.
Because of uploads. Yeah.
Acheki. Cause let's say Starlink saizi ni 6500 inakupatia 200 MB down, si ndio? On the higher side, up ni 20 MB. Safaricom 6300 itakupatia 80 MB down, 80 MB up. See, now you can content creator. But if kawe ni mse wa kuconsume two content, Starlink is the better option.
Yeah.
Acheki your design. Wasikia hiyo better option. No, no pun intended.
No. No, no pun intended.
But now tukianza kubonga juu ya now mseka mimi na this month, because I don't think I'll sustain it, but for this month mi ukiniletea Starlink saizi na unipatie 200 MB down, unanipata nikilia kwa choo, niko yaani, wananidharau.
No promo intended. Yeah.
Unacheki, kwa sasa na deal na 540, like it's some ridiculous speeds. And yeah, so it's been interesting, like streaming content saizi na Netflix na load boom, alafu hakuna kubafa, ikishaanza imeanza, hakuna kubafa ni
Tabam, taran. Actually the taran. Yeah. Mi nikiweka Netflix na taran, alafu nangoja. Okay.
Yeah, so
Then inaleta the coupes. Unajua inaanza alafu unajua si akaunti yako. Eh?
So it's a
Like, who are these?
beautiful whatever.
Yeah.
It's a beautiful period to be in.
Imenikumbusha nini, like hii company ya ni UK ya comp, sijui wanajitanga I what make macomps ni IDB ama IBM.
IBM. Yes.
IBM nakumbuka this, I'm a huge fan of these history pages na nini for nostalgic reasons too, like to show you where you come from, ama sometime kumbusha some time, sometimes way back. So there's this photo walikuwa wameweka a whole room, alafu some big ass machine, eh?
Yes.
Like this one, like hii room, wale wase wako fortunate enough kuwa kwa hii room, like it's 10 by 10, nikimejaa ki big ass machine, alafu nasema ilikuwa lini ati hard drive ya 5 MB.
Back in the days.
Oh, damn, nakumbuka hizo time pia.
Hard drive ya 5 MB.
Nakumbuka hizo, like everything has changed. Nakumbukaga like the first time kuona hard disk ya 1 TB, I could not believe that shit, like hard disk ya 1 TB.
Inatoka tuko tunabuyaje? Tulikuwa tunabuy hapa Kimathi House. Iko 8100.
Yeah. Nani yuko anatuenjoy juu ati hard disk ya green? Kwa Mandi.
Ni Mandi.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa hard disk za green, alikuwa anasema alikuwa na yake ya green.
Ni Mandi.
So those were those days.
Nakumbuka yako ya 2 TB. Eh, vile ilifika.
Nakumbuka Toshiba.
Hata ilikuwa na power yake.
Tulikuwa tunaipower. It was some shit.
It was some shit.
Those hard disks za kupower, do they still exist? Yes, they still exist. Like iko nini, iko na moja ya like, is it 8 TB that we hizo show za kitambo and 'cause alafu sasa kuna ingine tena inakuja nafaa kuwa 14 TB ya kunini hizo show za kitambo, 'cause another thing ile wasa utanotice Nick, mtu anakuwa akifollow iko nini, utanotice vile even tuli edit show kama ya Masitarus back in the days na vile tumekuwa tukiedit hizi zingine, they are a little bit different.
Yeah, but unaona sasa
It's 'cause we improve, but now we have the raw footage ya kitambo. So now we can go back to the raw footage and adjust it and give and give nini, because you always learn.
And just here and there.
So that's the reason behind saving the old footage. It's because you learn and you can adjust it and you can do whatever, whatever. So yeah, so like technology will change and technology gets cheaper with time. So that's one of the things also is very interesting. Alafu siku hizi with technology nakumbuka like saizi nakumbuka nikisema that sioni reason yeah, for a lot of people to buy, like ukinunua kitu kama iPhone, apart from convenience, there is actually no reason for you to buy an iPhone ya 1 TB, because as soon as walileta hii nini ya USB-C, you can record your video directly.
You can shoot well and it's safer actually.
Yes. And it's faster.
It's ni kaa backup. Yeah.
And it's faster because unajua inatoka tayari, unless mtu akama kanyageo cable, which I think it's an experiment ile mtu need kujua, of course not kuikanyaga but kuitoanisha kuona if it still save the old footage.
It's fast. Yeah. I'm sure pia Apple. I'm sure vile Apple hujichocha wata have gear ya kuweza kurecord na nini kama iko safe haiwezi toka.
Yeah, hizo gear ziko zinakuwa expensive as fuck, but ziko. But inakuonyesha vile technology ina change, so lazima tu appreciate hizi strides, 'cause I think in like 5 years time, having 1 GB in the house is going to be normal, ile due to the speeds are 1 GB. And that's why nasema like kitu kama hiyo hard disk sa tukatiaga pia na technology ni hiyo time sometimes uko behind the technology. So kaa saizi ile you have the speeds but you don't have the hard drive to handle the speeds. See, now with that in mind, then pia leo nikabaki nimeenjoy Ian akiwa tao, nikamwambia nigetie, ilikuwa ni USB-C to Ethernet. Amafala ameandika vizuri kabisa 1 GB. Mecheki, nimeiweka direct, nimeitest, nikaichukua like from the wall nikaingiza, haikuwa inapita 100. Nikatake the same, nikaingiza kwa Apple TV, poof, 500. So inakuonyesha vile ako kanini si one, one, yeah. So you need hizo stories za gigabit and whatever, but hey, it's an interesting time. Like Starlink wamefanya kitu poa kabisa, but sasa the only bad thing nimeona leo ni hiyo ati historia, I think ni Peter Ndegwa amesema wanabonga na Starlink for collaboration.
Competition.
No, mi nataka if Starlink are to collaborate with any provider, it should be Airtel, 'Cause Safaricom is already Safaricom, you understand? So I think with that tunaweza end up vitu kama Diamond itakuwa half price. Alafu na sasa itabidi so tuende kwa hiyo ya 1 gigabyte.
Like ungeambia
Like,
Like it's also nini vile unasema, like vile technology change vitu. Ungeambia Safaricom there will be a point hawatakuwa na rely on talk time na SMS.
Yeah, itakuwa ni strictly internet.
Sahii ni SMS na money transfer. I don't know, hiyo ya money transfer was purely accidental. 'Cause ingekataa kuwork. Unacheki? But sasa vile nini, sahii ungewambia ati like in the near future.
Yes.
Hata kitambo, in the near future. Sometimes I would love to go back.
And see. There's a lot of shit.
Yeah, just you guys hata si kitambo, 15 years ago.
Shaikwambiaga ile like
And then be the prophet of doom.
one of the saddest shit ile nishaisikiaga ni time kuna vile bro alikuwa na wakigima juu kwa niambia vile so za Bitcoin zilianza. Kwa time ka mse fulani kashaka kamwambia ni aje, alikuwa mse wa Brito. Sasa bro alikuwa anajua how to do both American and British accounting. So mse kama akamwambia ni aje, nidue hii job, I want to file my taxes, nifanyie. So bro akamfilia taxes, tat, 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 akamaliza. Akumbuka hii time one Bitcoin was like I think a dollar, ma less than a dollar, some shit. Ilikuwa very little money. Hii ninja ikakam ikamuuliza, how do you want me to pay you, through Bitcoin ama dollar? Mse akasema dollar. Acheki. So let's even put the Bitcoin at unaangalia value ya Bitcoin like in 2015, 2016 hapo. Angalia 2016 value ya Bitcoin. So hii ninja iliulizwa hivyo akasema zi, sitaki Bitcoin, nataka heya. A few years later msee anaangalia Bitcoin moja ilikuwa how much? Nakumbuka ilikuwa ikafika saizi ishaenda mpaka ikafika mpaka 80,000 at some point.
At 20?
2016 Bitcoin moja ilikuwa dongapi? Kuzikuwa hapo 2016, 2017 I think, whatever. But kwa those early days za Bitcoin.
8 point.
Ilikuwa how much? But you get the picture.
Yeah, I get the picture.
Yes. Kitu naogopa ini shit yangu. Kuna need. I think later ningekwambia ucharge power bank instead of kucharge nini. But yeah, so he said no and lived to regret it. So the Bitcoin going nini. So you never know these things. Vitu end up zikienda high kabisa. Full of physical, the physical whatever. This story physical, and apart from physical, kwa how much then?
Shit. Sahi ilikuwa
Ma unaangalia saizi.
So 2016, like.
Yeah. By the first half of many the same Bitcoin was picking up and was hitting 700. Oh, ilikuwa 700. So let's say even, let's tuseme ilikuwa 700, yes? Na ilikuwa because he done a job ya around $100. Yes, kwa mfanya job ya around $100.
Yeah.
So that means that's 1 over 7 of Bitcoin. Saizi Bitcoin ni pesa ngapi? Unaangalia. Acheki. So kuzo msali alisemanga z staki Bitcoin, z staki. Then akashangaa. Cheki. So vile nilikuwa nasema tu, imekuwa like one of those days, imekuwa ni siku moja refu kabisa.
What the fuck?
So yeah, na ilikuwa imefikaga I think 80 Gs.
44 187.
Hii 44 imeanguka. Ilikuwa imefika around 80 Gs. So okay.
Oh, damn.
Okay, kuna msako samati Mwaf, mi ni gamer na update game na 2 days juu ya speeds nasikianga kulia walai. Okay. Oh, wewe update game na 2 days. Hiza jo, hiza jo. Ni orzi, leo hatuwezi fungua lines jo. Leo nisikia kwenda kudoze. Leo kani kufungua line ni strictly vile inafaa kuwa. Unajua? Super chat ilikuwa ya kufungua lines, eh? Originally, that was what it was meant to be. But hey, izeni jo. It's just today. By next week itakuwa ni kumekuwa na too many repairs leo na zimekuwa like najua mi sionagi 7 AM Ian. Leo 7 AM ilipata nikiwa macho.
Yeah.
Sionanagi na 7 AM. Mwaga mtu kitu yote ki happen in Kenya before 10 AM sitai experience. Nitaisikia kama news. Itakuwa like, oh, okay, nini ili happen?
Ni kama ingekuwa August 8, 98. Na ingekuwa na the same shit.
August 8th, 98. Azi, hiyo ili happen, nakumbuka ili happen tukiwa kwa yeah, if it had happened early in the morning.
Anasema like if it were to happen in present day.
Yes.
Nakuwa like, where are guys going?
August 8th, I think it will happen around, was it around 11?
Yeah, it was around.
Yeah, hiyo ingenipata awake.
Yeah.
Because nakumbuka si tulikuwa kwa assembly hall na ili shake, tulisikia ikishake. Yeah, hiyo bomb waga powerful. Because ililipuka tao na ilikuwa inatushake na sisi kwa masai za ziwa. The assembly hall ili shake. Yeah.
Oh, ulikuwa starch.
Yeah.
Ulikuwa watch cartoon.
Like tukashindwa ni aje.
Amko umefunga chuo?
Ilikuwa closing day.
Ah.
Yeah, bomb ililipuka closing day. Alafu the funny thing was the previous day tuko tumeishia, mi na best yangu, ilikuwa nani jo, damn, kuna msee tulikuwa tumeishiaga na yeye, 'cause tulikuwa, unajua mkiwa watoi hiyo time ulikuwa na the American dream. So tulikuwa tumeishia hapo kwa embassy. Mi najua nilifanyaga mpaka ACTs. I did ACTs, but sikuwa najua kuna nini. So Yes, I sat for SAT ama I sat for ACTs.
The SAT.
Okay, so tulikuwa tulipitia hapo mbele ya embassy, tukachek, tukasema, "Hey, buda jo, tutaenda." I think that dude, if I'm not wrong, that dude went to the US. I think he's still in the US, because I'm confusing, it's either him ama mse fulani ule alidedi, so it's one of the two, mse nafikiria. So tulienda naye leo, si Thursday, alafu kesho kakalipuka. Yeah. So it shows you how life is random. Like, kumbuka kuna page fulani mufuata inaitangwa something death, iko Twitter, inakuwaga very inakuwaga kuna Morbid pia.
Kwa Morbid. Niko nimeona umesha. Kuna Morbid, kuna Wewe ndio ulikuwa umeweka.
Morbid ndio ilikuwa na hii story ya ya kale kamadha
Yeah. Kale kamadha kanaenda alafu kanadunda.
kanakuwa na sinkhole, si ndio? Like
From nowhere.
how random is life? Like saizi kuna msee iko 100% healthy, 100, anadedi saizi tukibonga. Life inakuwaga random sana. So yeah. So yeah, tulipitiaga hapo, yeah.
Sasa.
So vile nasema jo, lazima ni apologize ya say izeni jo, leo vile nilisema tutapatia like the shortest show ever, and the reason ni because imekuwa like a long day, imekuwa like a super long day. It was not the intent. Kuna ma repairs zinafanywa. Kitu nanikatia ni hizi repairs zitaendelea mpaka Wednesday. So zitaendelea mpaka Wednesday, but tuna hope kuchange a few things and tuone vile kutakuwa. But kama kawa, asanteni kwa wase wali share share hiyo nini. Vile sema tell a friend to tell a friend, ambia watu jo, hii podcast inatumikanaga kama evidence kwa koti, evidence kotini. But before tuishie, acha nisalimie mtu mmoja ama watu kadhaa. Nilikuwa nimecheck nani, I think nilikuwa na Blessed 112 alikuwa hapa, alikuwa ametugotea. Yes, wasema iko nini my peeps, hope you are well and hanging on. And of course Blessed, asante for kuna video wasato na kwa channel ya Zack tukiimbia Rapture happy birthday.
Yeah.
Yes, yeah, Rapture alikuwa happy birthday.
Thank you. Thank you, Blessed. Yeah.
Then kulikuwa na nani tena? Kuna mse alikuwa anasema nini? At Kim alikuwa anasema hapo kwa mapliers, my dad used to hide it. Yes, like ilikuwa hizo siku, lakini pia Moi alikuwa mfanya tulikuwa tumerate vitu. Like mimi nakumbukaga like kwa family yetu, like in the whole family line, kulikuwa tuna keja moja ilikuwa na TV. Juu kulikuwa ukienda huko unafurahi. Alafu one thing ile sijai understand, one thing sijai understand juu ya Moi ni, like akina nani walikuwa wamesota aje? Akina mtu alikuwa anaitwa nani? Akina, what's his name? Akina watu wa Vioja Mahakamani. Because we all used to watch Vitimbi, Vioja Mahakamani, Ojwang. Ilikuwaga like mkienda pale nyote mko hivi. Unless stima ipotee, you're all watching. Ads zote. Good morning, what's so good about the morning? Zote. So like, why were these people broke? Makes no sense. Acheki. So those were the
Yeah, all commercials zote like home cup chai. Na hii majani umetoa wapi?
Yeah.
Dukani. Kuko unaenda word for word. Like they didn't get anything.
Yeah, they were broke.
Shit.
They were broke.
And then like every household, sijui kama nyinyi mlikuwa mmekata program lineup alafu na stick kwa ukuta.
Like eventually Oh, yeah, kulikuwa ndio mjue.
Ile ya Sunday alafu unajua ichange.
Hata think nini?
Alafu kifunga kituo.
Funga kituo. I think kama siko wrong, I think there's a ko fulani Maumau lyric ya cheki cheki dibaji ama soma dibaji something.
Midnight.
Unajua dibaji? Kwa TV line, the program lineup or some shit.
Dibaji ni TV.
Yeah. Saizi ukiambia mtu hii soma dibaji kwa zile za unasema nini? Wanyiti rada like it was
Ilikuwa inakama kulikuwa na KTN na KBC. Like ilikuwa inakuja nini Sundays. Ilikuwa kwa Sunday edition.
So those were those days. Those were those days. So yeah, as I said, apologies again.
Yeah.
This was a rough day. So today nilisema we break the record. Kuna time tuli break the record of the longest show. Ilichukuaga 7 hours. Eh?
Yes, 7 hours.
Nakumbuka? She stream 7 hours. So today tuna break the record of the shortest show, but I think we'll know how we'll recover this. Because on average show waga 3 hours, but it's been a long freaking day and energy iko chini, so hata tukiendelea the energy won't be at the level that we want it to be. But yeah, tuna hope, of course next week tuna hope kila kitu itakuwa sawa, so tuta do the right show. Alafu next week pia na hope nini, singwambia kulikuwa na package ya Mrs Ndovu ni Kuu inafaa kufika. So I think next week itakuwa imefika. Nataka kuiunbox na pia kumthank. Yeah, waso iko nini jo, mtu anawatch show na chiki show ni dark, unamwambia show ni dark, anakuambia, "What's the problem?" Jo? Because iko nene, that's the problem.
Iko nene.
Yeah, and another court case, tuna hope tutatumika kama evidence, not as witnesses. Yeah, sitaki pia kuenda koti kama witness ama nini.
It's just, yeah.
Yeah.
True.
But yeah, so ni time yetu ya kuhepa. Poleni for kumaliza mapema, but kawaida kama kawaida vile susema, si ndio? Like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema eko.